So amazing, girl, your love. So amazing, girl. Check it. Yo. Yako lole malege kusoma kali, yani jinsi unavyosmile na kubali we ni mkali, yeah. Ngozi imenawili vipondo zimekubali, nachonga mzinga kwa kuionja hii asali, una lips nyembamba sitachoka kuziramba, sefiga nane namba inayokubali pamba kwa watu vinajigamba, wewe ndo wangu mchumba, mama mwenye nyumba chunga penzi sije yumba, yeah. Chunga penzi sije yumba, yeah. Chunga penzi yo.
Yes, Brejena. Mambo vipi Fido?
Yes. Safi, everything breast, everything irie, you know.
Karibu sana kwenye show.
Asante sana. It's my first time, is it? Is it?
Kabisa yani, kabisa.
All right.
Si miaka mingapi mwanangu?
Ni mingi, mingi sana.
Mingi yani. Yani of course sija kufanya interview na wewe. Ndo mara ya kwanza.
Yeah, man. All right, the first time. With a big man.
Yeah, how do you feel?
I feel, najisikia vizuri sana.
Unajua nilihisi utasahau mistari.
And na huo ni ugonjwa wangu mkubwa.
Sababu una vitu vingi sana.
Huo ni ugonjwa wangu mkubwa, trust me.
Nikiangalia kwenye bio yako ya Instagram, Fido ni mwanamuziki, presenter, hyper, DJ, najua mtu wa singeli.
Yeah. Yeah. You know, yeah.
Vyote vinakujaje hivi? Na how do you manage hivi vitu?
Hivyo ni vitu ambavyo nimeficha. Nimeficha kwa sababu ni vitu ambavyo vyote nitaenda kuvifanya.
Yeah.
Na nimeanza kutoa kimoja kimoja. So far pale umeandika TV personality, nategemea kuingia kwenye upande wa TV kufanya kipindi huko.
Yeah. Yo, nice.
Lakini kwa sasa hivi as vile ni mtangazaji, lakini nimetoa sehemu pale katika vile ambavyo nimeviorodhesha.
Yeah.
Kuna musician nadhani naitumia.
Wow.
Nadhani DJ yet I can DJ. Unajua nilienda sehemu nika train DJ, nimeweka hiyo sandukuni.
Wow. Eh bana.
Sasa wakiniforce ndio natoa kimoja kimoja.
Eh bana.
Yeah.
Eh bana, inspiration ya kufanya vitu vingi kama hivi inatoka wapi yani vibe?
Yeah. Katika dunia tuliokuwepo unaambiwa fanya vingi zaidi. Vile hata kwenye maofisi ukiwa una uwezo wa kutambuka na kufanya vitu zaidi, basi unajihakikishia uwepo wako kwenye sehemu hiyo. Itaonekana tukitaka tupunguze watu sasa, tunagundua huyu jamaa kumbe tunampunguzaje ikiwa yeye jamaa mmoja tunapata majingles kutoka kwake, ma voice over, yeah man, he's good on voice over, and at the same time he's a MC, when we want him in the show, you know man.
Yeah. Yeah. Yeah, man. Vitu ni vingi.
So unakuwa, if you want to reduce and I mean list of employers, man, you won't take me on your risk, man, because I have a lot of thing to do.
Yeah, man.
Yeah, man.
Yeah, unajua Tanzania wanamfahamu Fido hasa katika package ya muziki wa Singeli.
Yeah, man.
So nataka ujiintroduce kwenye package ya muziki wa reggae na fan base ya reggae Tanzania wakufahamu.
Yeah, man. Nachoweza kusema yes, watu wamenifahamu kwenye Singeli, lakini I'm the soldier who was taken from the reggae.
Yeah.
Kabla yote nilitolewa kwenye kipindi cha reggae nikaja kwenye Singeli.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo hii ni sayari yangu na enjoy na trust me. Ukiangalia kwenye simu yangu na kwenye flash yangu unaweza ukakuta nasikiliza reggae sana.
Yeah. Yeah, man.
Sio kama sisikilizi Singeli, na Singeli nazisikiliza kwa sababu naletewa Singeli na mwenyewe nafanya Singeli nazo nyingi. Nasikiliza mziki mwingi pia ili kuweza kupata style nyingi. Yeah, kwa hiyo mimi kwenye reggae ni nyumbani kabisa. Na ndio reggae ilinifanya mimi nipate kazi kwenye radio station. Kwa hiyo siwezi kuidharau reggae hata kidogo.
Yeah. Yeah.
So niwaambie tu wanaonisikiliza kwamba Fido yule mgaigai unayemsikia kwenye Singeli ni mregerege. Ni mtu ambaye mziki wa reggae sio kwamba tunamkaribisha kama mgeni sasa, ni mtu ambaye kumbe mziki ambao alikuwa akiufanya na nilikuwa nikiufanya kipindi cha reggae.
Yeah.
Sema sasa Singeli kanihitaji nitoe huduma huko, na wakati nakuja kwenye Singeli sasa watu wengi walisikitika sana, da, wow, tulitegemea vingi kutoka kwake, kuna vitu tunavimisi still.
Sure.
Mpaka leo napokea simu ya watu wanasema, da, why don't you go back to the show, man?
Sure.
Ngoma reggae show, you know.
Yeah, man. And run them things.
Yeah, man, they want me to do something there.
Yeah.
Yeah.
Fido pia umekuja na brother hapa. Pia sio mbaya ukimtambulisha kwa wasikilizaji wakamfahamu zaidi.
Yeah. Yeah. Huyu ni rafiki yangu anaitwa No Trust.
Yeah, no trust.
Yani no, no, no. So no trust, kama hakuna trust, tambua uaminifu. No, no trust.
Okay. Yeah.
No Trust ni rafiki yangu, yeye ametoka Jamaica, amekuja kutembea.
Amekuja kuni visit, kwa hiyo yes, hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani. Yo, greetings Brethren.
Mambo, my brother.
How you feel?
I feel great, my brother. Thank you for having me here. I like to shout out the Uhuru FM listeners and big up all of the people them at Tanzania, you know.
Yeah. Yeah, man. Yeah.
We're there, my brother Fido.
It's the first time to be in the motherland.
Yeah, man, I'm my first. Yeah, man, the first time I'm there, man, I'm having a good time, brother.
So how you feel to be here?
Boy, I'm overwhelmed, you know, my brother. Overwhelmed, man.
You plan to settle permanent?
And I just 1 week, me there too. I just 1 week me there, so you know.
So you go back?
No, man, 3 months me there. 3 months me there, but just 1 week me reach, you know, so you know.
Okay. All right, all right.
Yeah.
So another 1 week me there, my brother Fido, I show me everything what go on,
Yeah man,
Sure, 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 sure.
and you know,
yeah man.
So also, you're doing some music also?
and then the music. Yeah, I'm definitely interested if we go into the music thing and go into the studio and see what go on and what kind of fusion we are going to put together with the Jamaican and the motherland, you know.
Yeah, man.
Because we need to build the bridge still, you know.
Yeah.
We need to build the bridge, man.
Glad to hear that.
Yeah man.
Back to Fido.
Yeah boy.
E bana Fido, unajua kwenye package ya ngoma zako, of course kwenye reggae pia ziko nyingi na dancehall, lakini shida ni moja ambayo umekuwa ukifanya ngoma lakini ni kama unasikilizia hivi, unajua.
Yeah.
Alafu pia hapo hapo kwenye issue ya videos, unajua kuna hii Country Girl umeitoa, ni ngoma kali kabisa mwaka juzi.
All right.
Lakini pia umekuwa sikuoni kwenye kupromote hasa kazi zako. Yaani unatoa tu afu unaacha. Ni Fido mambo mengi yamembana ama ni aje yani?
Yeah. Yani kweli ni mambo mengi inanihitaji sasa niwe serious na nachokifanya.
Yeah.
Actually nilikuwa nasema siku nitakaoamua kufanya kwa serious, nimesema hivyo kwa kipindi kirefu sana. Nadhani wakati wa mimi kufanya serious ndio umefika.
Yeah.
Nina mangoma mengi sana. Yani kama nitaamua kuachia ngoma, naweza kuachia ngoma kwa interval ya kwa wiki 3 na nikamaliza mwaka naachia tu.
Yeah, man.
Ziko nyingi sana na yani kuna kitu kinaniambia labda tu niachie tu, kama naachia tu, lakini kuna kitu kinaniambia kwa nini usiwe serious? Kuna muda najisikiliza nasema kuna watu nawanyima burudani, alafu najinyima mimi mwenyewe nafasi ya kufanya kile ambacho na uwezo nacho. Trust me, nina uwezo kwenye mziki lakini siutendei haki hata kidogo.
We know that. Yeah.
Kama nitaamua leo niachie mbili, basi nitakupa nyingine ya kuiacha hapa. Ni kali na ziko nyingi.
Yeah, man. Anyway.
Yani nahisi kwamba nahitaji kufanya serious. Kweli ile Country Girl ni ngoma kali, sikuitendea haki, sikuifanyia video.
Yeah.
Pia labda ni kwa sababu vile tunaangalia, unajua, yani man, I need to get this thing serious, you know why?
Yeah.
Because sababu nahitaji kuwa na mtu nyuma wa kuniambia, yo, amka right now, wake up man, we should go studio right now, this is the time for, you know, a pro, I mean, what call it, I mean, artist manager who can wake me up and say, okay, Fido, right now, let's go in management, let's go to the studio right now, it's the time for this one, this one.
Do this. Yeah, man. Yeah. Yeah. Management.
So that we can arrange it. Because me have a lot of things to do. So man, me don't know, you know, me can run myself, me need someone to, you know, instruct me and tell me, oh, right now, Fido, it's the time for dancehall.
Yeah.
It's for reggae, you know. We have to do this tomorrow morning. We are going for the photo shoot, and you know, me need somebody who can, yeah, man.
Yeah. Yeah, man. By the way, big up, ulifanya ngoma na Mabantu, ile mashup ilienda kwa ukubwa sana.
Yeah, man. Yeah, man.
So hakuhisi kwamba time ile pale ndo ilikuwa time yako ya kutoka kabisa yani?
Definitely, brother.
So wagwan Fido.
Definitely, brother. You know what? My YouTube ilikuwa imeshushwa.
Yeah, man.
Yani after my Ugaigai song ilivyoenda 1 million viewers, YouTube ikaenda ikawa shut down, ikawa imefungwa kabisa.
Okay.
Pale nikarudi nyuma. Mziki una vitu vingi, nikarudi nyuma. Nimerudi nyuma kwa sababu nimeona sasa nataka kuachia ngoma lakini hiyo platform imefungwa, sasa naachiaje?
Yeah, man.
Imenichukua miaka miwili napambana nayo.
Sure.
Jana nimepata message inasema kwamba you are permanently removed.
Yeah.
Hata hiyo email yenyewe ambayo iko YouTube nayo imekuwa hiyo, siwezi kuangalia chochote kwenye hiyo.
Ishawahi kunikuta hiyo back in the days.
Nikaona inatosha.
Yeah, man.
Sasa hivi nina ukurasa mwingine, ndio maana nimepata jeuri.
Yeah. All right.
Kweli watu wanahitaji back to back.
Sure.
Watu masikio wanataka kusikia good music. People don't want to hear music, you know.
Yeah.
It doesn't matter wewe unaachiaje. Release it to them so that it can be entertained.
Yeah.
So Nadhani consistency ndio ilikosekana.
All right.
Wakati mwingine pia unakuta collaboration wise you need someone to collaborate with, and yeye anakuwa na mambo mengi, ana jump jump.
Atulii.
Na mimi people watu wanakimbia collaboration. Unajua, wanajua kabisa huyu hata ukienda kufuta verse mara 10, ukija ukiweka yako bado tu yangu itasikika nani.
Yeah, man.
So hiyo nayo ni tatizo.
Utawamada.
Yeah, hiyo ni tatizo.
Yeah, man.
Nadhani I need to be serious.
Yeah.
Yani katika kitu kilichokifanya kwenye mziki bado sijafanya kwa serious unless Ugaigai ndio nilisema wameniforce nifanye, kwa sababu kumbe nilikuwa sifanye serious.
Yeah, man.
Sasa nikapush hiyo. So right now, yeah, well, serious to the music.
All right. Fido, kama mdau pia wa reggae, bongo reggae ya Tanzania kwa jicho lako unaiona tunasogea kwa hatua zipi?
Yeah. Tunasogea kwa hatua ndogo sana, taratibu, movement naziona. Tuna umoja, yes, good. Na nimeona tuna tuzo zinakuja, very good movement, na napongeza sana.
Yeah. Sure.
Tunaenda taratibu, tunahitaji kuachia ngoma pasipo kufikiria kwamba yani, unajua wenzetu wanatuwini kwa sababu gani? Mziki unataka kitu kimoja, unataka consistency, lakini usije ukasema hii ni touch ya mwezi ujao, baada ya miezi mingapi?
Yeah, man. Sure.
Shabiki ajui hiyo miezi mingapi huyo, yeye anataka kusikia ngoma day by day.
Yeah, man.
Hiyo ni ndo tatizo. Kwa maana hiyo tunahitaji kuachia mangoma mengi, yani ili hata selector, DJ awe na option kubwa ya kumix a lot of song from Tanzania.
Yeah, man. Yeah, man.
Sasa unaangalia wakati mwingine unaweza ukamlaumu selector kwa sababu kuna ngoma chache na zilizofikia labda ubora huo.
Yeah, true.
Unajua kuna ngoma kali, kuna ngoma nyingi, lakini kuna ngoma zile kali, usikute hizo ni chache kwake kuwa na kurani kipindi. Unanielewa? Tukiwa tuna stock kubwa, tutaanza kucheza mziki wa nyumbani tupo wa bongo, kwa sababu tunazo nyingi. You see? Yeah, hiyo nao ni tatizo.
Yeah, man.
Lakini mziki unasogea taratibu.
True.
Sijapenda kasi yake, ni taratibu. Kuna vitu ambavyo vina miss. Tuna miss matamasha, basi sio matamasha maalum kwa ajili ya reggae, basi hata tusikie kama kuna tamasha fulani hivi la mziki mwingine, lakini unaona mtu wa reggae amepita, kwa sababu ni mziki.
Yeah. Yeah, true. Kama Europe, kama US.
Yes. Kwa mfano kama inawezekana kupigwa singeli, ikapigwa bongo flava, why not reggae artists?
Yeah. Unaona mfano Summer Jam Europe ana perform mpaka Burna Boy, msanii wa Afrobeat.
Yeah. Yes, you see that. Yeah, man. Yeah, man.
Yeah.
You know what? You don't want to listen to the reggae most of the time. You want to hear bongo flava sometime.
True.
Your mood might be high. You need to hear some dancehall.
True.
Sometimes you might get yourself low. You have low key, low thing, raw feelings, whatever. You unataka kusikia sweet reggae, sit down and meditate. You get my point.
Yeah, man. True.
That's it. So tunahitaji miziki mingi. Hata shabiki anayekwenda kwenye tamasha pia atataka kusikia aina hiyo tu ya mziki, hata kusikia flavor mbalimbali. Na huenda akatokea msanii kwa mtu akasikia akasema kuna jamaa ametoka hapa ametuachia kitu fulani, unajua ni mziki fulani tofauti tujausikia leo. Yes, we need more shows and you know.
All right. Fido ni msanii ambaye anazingatia sana production ambayo ni nzuri.
Yeah.
So far pia unasemaje kuhusu production ya reggae Tanzania na dancehall?
Ni nzuri, ni nzuri. Labda niwape mgodi mmoja. Kuna mshikaji anaitwa Yakaboom.
Yeah. Ya Kaboom.
Leo tu sikuweza kufika naye, lakini nikimtaja huyo ni maendeleo ya dancehall, kwa sababu so dancehall tuna reggae, yani hata anakupa kile unachokitaka.
Sure.
Mimi ni sifanyi na nilikuwa sifanyi kwa sababu tunakosa yule producer ambaye anaweza kutupa reggae touching, ta, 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 ta.
Yeah.
Beat roll, tunasema drum roll. Sometimes unakuta inagonga maembe like a pa pa ka pa katika pupa. It's not that nice arranged like wenzetu wanafanya. Lakini kuna mtu ndio Yakaboom.
Noma kabisa.
No, nadhani naomba nikupe connection yake kwa sababu utafanya dance ambao utasema wow.
Sure. Noma, noma kabisa.
Kuna Jetman Bizano is doing better. Yeah, man.
Yeah, man. Sure.
Wapo. So it wapo. Kuna watu ukienda kwa nani unajua, unawajua, unaenda unapata mziki mzuri, unapata production card.
Yeah, bana, kwenye uandishi wa ngoma zako pia unazingatia vitu gani zaidi?
Nazingatia vitu viwili na hii nadhani au vitatu ni siri naitoa kwa sababu ukiimba mziki, if you are happy, your song will seem happy every day, kwa sababu At the time you sing the song, you were having a good vibe, a high vibe.
True.
So the song won't die, won't sleep, kwa sababu you had a nice vibe when you was singing the song. Unanielewa? That's the song gonna be high most of the time.
Yeah.
Lakini wewe mwenyewe ukiwa low key, and the song will be low key forever, because that's your feeling.
Yeah.
You gave us our feeling.
True.
You're recording your feelings. You get my point? So if you are high, na ngoma yako ukiweka hapo utasema this is the new song, which is not new song, it's like miaka mingapi imepita.
Inakuwa noma. Inakuwa noma.
Inakuwa noma. Hilo la kwanza. La pili, naangalia hii naitakaje, nataka kutokana na sasa hivi kuna semaje. Hii ni kwa ajili ya sasa hivi tu. Hii ni kwa ajili ya generation zijazo. Niache legacy, waseme kuna mtu alikuwa anaitwa Fido, bwana, sikia hizi ngoma zina hadi leo zinatugusa. Nafikiria huko. Na yani hivyo ni vitu ambavyo nazingatia. Yeah.
True, true. Fido pia ni mkali wa freestyle. Tuambie hiyo pia ni kitu ambacho kiko tu ndani ama ni kwa mtu ambaye alikuinspire kufanya freestyle?
Freestyle ni kwa sababu natokea kwenye kundi la Mexicana la Cavera, ambapo mule ndio kuna wakali wa freestyle like Aida Skoda, Climax Bibo, Baghdadi, na mimi nikanajikuta naelea humo.
Yeah.
Lakini actually siwezi kusema ni mkali, isipokuwa tu kuna kitu kimoja.
Yeah.
When beats beats me up, I don't know where the vibes comes and.
Yeah. Yeah.